Leo tumekutana hapa mahakamani katika wito wa shauri linalonikabili ambayo leo ilikuwa kwa ajili ya kutajwa, na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 4 ndio itaendelea. Kesi hii tutambue kwamba ni kesi ya wananchi, kwa hiyo lipo mahakamani, na kama tunavyojua jambo likishakuwa mahakamani hatuwezi kulizungumzia sana, lakini itoshe tu kusema kwamba swala ambalo liko mbele yetu ni swala ambalo linahusiana na wananchi.
Kesi hii huyu mdaiwa katika kesi hii ni diwani wa kata ya Chanika hapa Handeni, lakini kesi hii inamuhusu yeye kama yeye. Alishtakiwa na mteja wangu ambaye ni mdai. Ilikuwa inakuja leo kwa mara ya kwanza katika mahakama ya wilaya ya Handeni, ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, lakini kwa bahati mbaya mheshimiwa ambaye anasimamia shauri hili hajaweza kuwepo, kwa hiyo alikuwa anabanwa na majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Lakini kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, hili jambo ni jambo la watu. Lakini ndugu zangu wananchi wenzangu, kesi leo imetajwa, itasomwa, itatajwa tena tarehe 22 kuja kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Diwani. Nawashukuru sana.